Kuna watu wanafananisha Mama Suluhu wa Tanzania saa hii ati na Idi Amin Dada. Hiyo ni makosa sana. Wacha nikwambie, Idi Amin Dada kama ingekuwa ni wakati huu, mtu mwenye unaweza kumfananisha na Idi Amin Dada ni Ibrahim Traore. Kwa sababu wakati huo Idi Amin Dada akiingia uongozini alifanya bidii kwanza akafukuza wazungu. Kwa vile bado wazungu walikuwa wako na nguvu sana na walikuwa na media strong sana, ndio waliweza kupiga propaganda mingi na kudanganya Waafrika tena kuwa Idi Amin ni mbaya, ati wao ndio wako wazuri. Wacha nikwambie, Idi Amin Dada, hakuna pesa yote Idi Amin Dada amepora Uganda. Hakuna mali yote Idi Amin Dada alijilimbikizia Uganda, bali Idi Amin Dada ile mali ya foreigners aligawanyia Waganda bila mapendeleo. Aliambia watu wote nifuateni, chukua hii, chukua hii, chukua hii, chukua hii kwa roho safi. Na Idi Amin Dada, hakuna siku watu wa Uganda waliandamana ati Idi Amin Dada atoke. Hakuna. Uganda, wa Afrika ama Waganda wenyewe mpaka hata leo hii hakuna uongozi imefaidisha Waganda kama ya Idi Amin Dada. Okay, na sasa Mama Suluhu kweli tofauti yake na viongozi wengine, unawezaje kuangalia watu wakiandamana siku 5, watu wanakufa, wewe haja yako tu ni ile ukue kiongozi? Okay, wewe unatetea unga yako, na hiyo unga jamani, huwezi kuona huruma ha? Nini wa Tanzania wanakufa eh? Shida yao huwezi kuangalia. Kama wakutaki, si wewe tu kaa kando, sema ile ambayo umefanyia, ridhika na hiyo. Kaa kando. Na sasa tuseme, ukiangalia Idi Amin Dada, hakuna siku moja Mganda hata moja aliandamana kwa sababu ya Idi Amin Dada. Sasa kati ya hawa watu wawili kuna mmoja ni mnyama zaidi kuliko mwenzake. Yeah.